Kila sheria. Pale ambapo umefanya vizuri, CCM waunge mkono, kwa sababu shida yetu sisi ni maendeleo. Kwa hiyo kama maendeleo tunayaona, kwa nini tuseme kwamba maendeleo hayapo wakati yapo? Na kusiwe na chama cha siasa chochote pale kwenye maendeleo akaenda karibu maendeleo eti kwa sababu achaguliwe yeye. Hakuna. Wazanzibari watakuwa si wapumbavu kiasi hicho. Kama shida ni maendeleo tunayaona, halafu wewe ukaharibu maendeleo, ila haliwezekani. Mimi nasema kwenye hili Dr. Mwinyi yuko vizuri. Makontena ameteremka na bado bandari ya Mkoani ana dhamira ya kuitanua. Ana dhamira ya kuitanua ili mameli makubwa yateremshe pale makontena. Ana dhamira ya kutanua bandari ya Wete na fedha tayari imeingizwa. Kwa hiyo hayo mambo tunafuatilia kwa kina na tunajua kwamba ana dhamira kweli. Na sasa hivi ana mpango wa kutanua airport Pemba, kujenga international kama ile pale Unguja. Kwa hiyo huo ndio kutanua na ndio maendeleo tunayotaka Pemba sasa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa kweli kapiga hatua kubwa sana kwenye hayo kwa Unguja na Pemba. Kwa Unguja na Pemba CCM imefanya vizuri na haijawahi kutokea. Kwa hiyo kama kitatokea chama chochote labda kilani hayo mambo ya maendeleo, mimi siungi mkono. Mimi siungi mkono kabisa. Na naomba tunamalizia, ndugu mtangazaji, niseme moja tu. Niwaombe sana chama cha ACT Wazalendo. Tunaenda kwenye uchaguzi. Tushindane kwa sera. Tushindane kwa sera zenye amani. Tuambie wananchi nini. Tusiwe na dhana kwamba tumeibiwa na tukaleta fujo katika nchi yetu. Hiyo dhana tuondoshe. Tukanadi sera, na kama tunaamini kwamba tunashinda tushinde kweli. Tusidanganyane kwamba tunashinda kumbe hatushindi. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu chama cha ACT Wazalendo kwamba tujikite kwa wananchi, tunadi sera zetu, tuambie ukweli na tuondoshe dhana kabisa kwamba tumeibiwa. Hakuna. Na nasema hivyo kwa nini? Ni chama pekee sisi Wazalendo ambacho kiko ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi hatumo. Na sisi bahati nzuri hatujenge hiyo hoja kwamba tumeibiwa. Kwa hiyo niwaombe na wao wako ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, kama serikali ya Zanzibar ikileta vurugu, ikileta fujo, ni vyama viwili tu, ni CCM na ACT Wazalendo. Na bahati nzuri wote wame kwenye serikali moja moja ya kitaifa. Jamani, niwaombe chonde chonde, tunaenda kwenye uchaguzi, twende katika sera nzuri na tunadi amani katika nchi yetu. Kwani hata ACT Wazalendo wakitawala, kama hakuna amani watamtawala nani? Kwa tunadi sera na tuondoshe dhana kwamba tumeibiwa. Tuondoshe dhana kabisa. Na ile kauli ya kusema hatutaingia kwenye uchaguzi kwa kupiga kura mara tatu, jamani, hii kura ya mapema ni katiba. Imepitishwa Baraza la Wawakilishi na imepita kwa wananchi. Kwa hiyo ili iondoke, lazima Baraza la Wawakilishi iondoshe hiyo sheria. Lakini kwa kusema kiongozi fulani kwamba iondoke na kama haitaondoka tuingie kwenye uchaguzi au patakuwa hapatawaliki, mimi sipendi maneno yaendelee kwa sababu Zanzibar tunahitaji amani. Hapana, unajua vyama vya siasa katika nchi, shida si kila kitu kwamba unapinga chama kilichopo madarakani. Sisi tunasema kwamba lengo la upinzani katika nchi ni kukamata dola. Na unapokamata dola ni kwamba kile chama kilicho madarakani hakifanyi vizuri kwa wananchi. Sasa kama kinafanya vizuri, unastahili kukipongeza. Lakini pale ambapo hakifanyi vizuri pia unakikosoa. Na ndio mfumo wangu ambao naenda mimi kama nafuatilia. Kwa hiyo kwa hili nimesema CCM imefanya vizuri na nitazungumza mahala popote pale kwamba CCM imefanya vizuri kwenye barabara, kwenye afya, mashule na majengo mengine, wizara nyingine imefanya vizuri. Na tumeona hakuna, unajua mwenye macho haambiwi tizama. Hata barabara chochoroni ziko vizuri. Mimi nimetoka mchanga mdogo nimekuja hapa, nimetumia mafuta lita 4 tu. Kwa sababu barabara ni mzuri. Lakini zamani nilikuwa natumia mafuta lita 7 mpaka 10. Sasa uhalisia ni kwamba CCM imefanya vizuri hapo. Na siipongezi kwa sababu ni chama cha upinzani. Nazungumza uhalisia. Huwezi kusema kila kitu wamefanya vibaya. Hapana. Kwa nini nimesema kwamba masuala ya vyakula CCM wajirekebishe? Ni kwa sababu wananchi wanaumia. Na ndio maana nikazungumza ukweli. Lakini pale ambapo wamefanya vizuri tuambie wamefanya vizuri. Na niwaambie wananchi wa Zanzibar wote, kama CCM imefanya vizuri, basi muambie amefanya vizuri. Na pale ambapo wamefanya vibaya, wakija waambieni kwamba hapa pamebaki, tufanyeni vizuri. Huo ndio uhalisia. Kwa sababu sisi tunataka kwamba tukamate dola. Lakini tukamate dola, Chama cha Mapinduzi kwamba hakiwafanyii vizuri wananchi. Lakini kama wanawafanyia vizuri, na ndio maana tunawakosoa pale ambapo hawafanyi vizuri ili wafanyie vizuri. Na naombe sana wananchi, ni hili ni ombi langu, tunaenda kwenye uchaguzi jamani. Tunaenda kwenye uchaguzi, nyinyi wa Zanzibar ndio wa kuamua kwamba CCM je inafaa kwa inavyofanya? Kama inafaa mchagueni Dr. Mwinyi, kama haifai basi muingize Chama chochote kile ambacho kinafaa kiingizeni kwenye madaraka. Hayo ni maamuzi yenu. Na si kwamba naipenda CCM naitetea, hapana. Mimi CCM siitetei bana. Mimi ni kaimu katibu mkuu taifa wa UDP Tanzania. Ni chama cha upinzani kweli kweli. Na niko kwenye baraza la vyama vya siasa ambao ni baraza ambalo liko kwa msajili wa vyama vya siasa. Makesi yote ya siasa tunaenda nayo huko. Nazungumza uhalisia hasa wa siasa kwamba Dr. Mwinyi kwenye hayo kafanya vizuri, au Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe sana Wazanzibar, tunaenda kwenye uchaguzi, jamani tulinde amani. Tulinde amani ya nchi yetu. Tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na amani.